Ndoa hizi za kwenu ziko na shida, familia, okay? Because marry, remarry.
Ah,
So muombe sana, kwa sababu hii ni mpango wa shetani.
ah,
Unakuta ndoa ndio isimame, mtu anaoa bibi wa kwanza, anaenda wa pili, whatever. Hii ni altars.
ah.
Na this what inaleta umaskini. Okay? Because hawa wazazi walikuwa watu wanamwaga vitu chini, wanafanya maibada.
Okay. Ukweli.
Yeah? So I destroy those altars and I release marriages in the name of Jesus Christ.
Yes.
So utaona maisha yako ya kifedha sasa ina change kwa jina la Yesu. Okay? Na kuna shamba, kuna shamba, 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 shamba. Malizia, ndio malizia.
Jonathan Mulinge Mwangangi amesema mambo ya ndoa.
Ndoa hizi za kwenu ziko na shida, familia. Okay? Because marry, remarry.
Ah,
So muombe sana kwa sababu hii ni mpango wa shetani.
ah,
Unakuta ndoa ndio isimame, mtu anaoa bibi wa kwanza, anaenda wa pili, whatever. Hii ni altars.
ah.
Na this what inaleta umaskini. Okay? Because hawa wazazi walikuwa watu wanamwaga vitu chini, wanafanya maibada.
Okay. Ukweli.
Yeah? So I destroy those altars and I release marriages in the name of Jesus Christ.
Yes.
Ndoa yangu iko sawa, lakini kuna mabrother zangu walikuwa wanaoa, mabibi wanaenda. Lakini saa hii wenye wako nao wanatulia tu. Wawili wakubwa wangu. Juu naona ni hizi kimila za zamani tu zile zilikuwa zinafuatangwa huku.
Mhm.
Kwamba sasa kuna babu yangu alikuwa na mabibi wawili,
Hmm.
na huyu bibi wa mwisho watoto wake ni kama wanataka kuchukua shamba, wanataka kusongeza mpaka.
Okay. Okay.
Sema ni eka 3 hivi. Ni hizo vitu za kitambo tu za hawa mababu sasa. Naweza kuwa wakuje wabarikiwe waombewe ndio wajue mambo inabadilika.